Alright, ni wasaa mwingine tena ambao tunakutana macho yetu kwenda kutupia kwenye screen, na hii ni onscreen, macho kwenye kioo cha TV yako, na leo tunaitazama movie ya Extraction 2. Yes, Extraction 2. Utakumbuka tulizungumza hivi ujio wa filamu hii inayohusiana na mercenary, na ukisikia mercenary hii huwa inamaanisha ni wale askari au wanajeshi wa kukodiwa, na humu tunamkuta miongoni mwa wanajeshi wa kukodiwa Tyler ambaye yuko na kikundi chake hivi. Na kama wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanaishi na wanafuatilia vita ya Urusi na Ukraine, bila shaka pia umewahi kusikia kikundi kama Wagner. Na Wagner ni miongoni mwa vikundi kati ya vikundi vya ambao vinaleta taswira rasmi ya ulimwengu uliotengenezwa katika ulimwengu wa filamu wa Extraction. Huu ni mfano halisi kabisa, na Wagner ni miongoni mwa vikundi ambavyo vinapatikana pale Urusi. So mtu mzima Tyler yeye ni mfano wa kiongozi wa kikundi hiki cha Wagner katika ulimwengu huu wa Extraction. Ndio mfano halisi pekee ambao tunaweza kuuchukulia. So mchongo unaanzia India, kule alikopigwa risasi Tyler wakati anakondondoka kwenye maji. Utakumbuka tulizungumza hii wakati wa misha ya kumwokoa mtoto wa mmoja wa muuzaji wa unga aliyekuwa ametekwa na kikundi kingine cha wauza unga. Hopeful kabisa ule mchongo, ile mission ya kwanza au Extraction 1 unaukumbuka vizuri. One of the best. Unajua katika hii ulimwengu wa filamu, filamu ya kwanza, filamu ya pili, kwa mwendo huu wa chapter mara nyingi huwa zinazidiana kiwango, lakini pia kuna wakati kiwango cha kwanza kinaweza kikawa juu zaidi au cha pili. Sitaki kukwambia kwangu mi viewpoint yangu ni ipi, kwa sababu kila mtu na ushabiki wake. Lakini sasa kundi la mwanajeshi huyu lilifanikiwa kumpata akiwa yuko hai, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya sana. So wakamtoa India kwa njia za kimagendo za kumtorosha kumpeleka Dubai, na huko akakaa katika hali ya kupoteza fahamu kwa muda wa masiku kadhaa hivi, mpaka pale baadaye ambapo alizinduka na kikundi chake hiki kina Niki wakamchukua tena Tyler na kumpeleka Australia. Huku walitengeneza sehemu hivi, nyumba ya maficho ambao mshikaji wao angeweza kujificha bila kutambulika. So wenzetu unajua wana mazingatio sana ya tabia ya karakta hao wao wanawatengeneza kwenye hizi filamu. Yaani ukitengenezwa na tabia fulani hakuna mtu anapoteza hiyo kumbukumbu hata katika mwendelezo ujao. So kama ulitazama Extraction ya kwanza ulimuona huyu mshikaji akiwa na mapenzi makubwa sana na mifugo ya kuku pamoja na mbwa. Adhani unakumbuka hicho kitu. Na walipomchukua na kumpeleka katika haya makazi yake mapya katika eneo hilo la Australia, la kwanza kabisa mshikaji ambaye alitaka kujua ni mbwa wake, ambao mbwa alikuwepo, lakini bahati mbaya mno au bahati mbaya sana kuku hawakwepo. Alibidi sasa huyu mshikaji aelekee sokoni kwa ajili ya kwenda kutafuta kuku wengine wa kufuga ili aishi katika mazingira ambayo yale mapenzi ya nafsi yake anataka. Na ukumbuke pia baada ya kupata matatizo haya, kiushauri wa kidaktari alitakiwa pia kuachana na kazi hii ya mercenary, kuwa ni mwanajeshi wa kukodiwa na kuzifanya hizi kazi za watu. Lakini one of the things ambayo nimeipenda sana kwenye hii filamu ni kutoka kwa mtunzi Jerus katika filamu hii, wakati anamtoa katika nyumba hii kwenda kutafuta kuku, alikuwa pia anatengeneza link ya kuja kumkutanisha na karakta mpya, karakta ambaye anakuja kumpa mchongo mpya, na karakta hii mpya inamkaribisha na kumwonyesha gwiji miongoni mwa washikaji ambao ni waigizaji wakubwa sana kule Marekani, Idris Elba ndio anaonekana. Mwamba huyu bwana anapotoka sokoni kurudi nyumbani anakutana na Idris Elba ambaye anampa mchongo na anataka kwamba kuna kazi anatakiwa kwenda kuifanya ili amkomboe mtu. Mwamba anasema oe, kutokana na hali nini na hali niliyopitia, hii michongo mimi nilishaachana naye. Kwa anaikataa hiyo deal. Idris anamkazia kwamba inategemea ni nani ambaye amenipa hiyo deal. Una ujasiri kweli kukataa? Mwamba kama anakaa sawa hivi, na baadaye anatambua kwamba aliyetoa deal hiyo au anataka kufanyiwa kazi hiyo ni ex-wife wake, mtaraka wake. Sijui unanielewa. Hapa ikawa ngumu sana kwake kukataa, kwa sababu siku zote huyu katika ulimwengu huu wa Extractions huwa ni mtu ambaye alikuwa anaonyeshwa akiwa na majonzi na alikuwa anamkumbuka sana mke wake huyu. Lakini kwa nini walitengana? Kuna siku moja bwana, ambayo hii haikuwekwa wazi kwenye Extraction 1, lakini kwenye Extraction 2 unaipata. Huyu mwamba na huyu bibie Mia walikuwa wana mtoto. So yule mtoto wa kiume alikuwa anaumwa akakimbizwa hospitali. Na usiku huo huo Tyler akawa amepata mchongo wa kwenda kufanya.
Kwa mapenzi yake ya hii kazi na akijua kwamba pesa anakwenda kupiga ni kubwa, itaweza kuwarejesha katika hali ya kuweza kumhudumia mtoto wake vizuri. Unajua wanaume huwa tunawaza hivyo, eh? Vipi tunatafuta mkwanja na vipi familia zetu zinakwenda sawa. Wakati ameondoka bila ya mkewe kupenda, yule mtoto wa kiume anafariki. Kwa hii ikawa ni sababu ya Mia na Tyler kutengana, wakamwagana mazima. Sijui unanielewa, kwa sababu mwanamke alihisi kwamba yuko na mume ambaye hana huruma. So kwa mission hii kutolewa na ex ambaye anatamani bado mahusiano yao yaendelee, Tyler alisahau matatizo yake, maradhi na ushauri wa kidaktari, akajiingiza mzigoni kwa ajili ya kujifua ili waende kuikamilisha mission. So mission ilikuwa inataka nini katika hii filamu? Mission ilikuwa inataka Tyler aelekee Georgia kwenda kumwokoa mwanamke wa kiongozi wa kundi la Nagaza. Na kundi la Nagaza ni kati ya makundi ambayo yanaogopewa sana Georgia. Katika ulimwengu huu wa extraction, Georgia ni mithili ya nchi, sio lile jimbo tena unalolifahamu kule Marekani, bali ilikuwa ni nchi fulani hivi. Na kundi hili lilikuwa ni kati ya makundi yenye nguvu kubwa ya kigaidi. So waya anakwenda kumwokoa huyo mwanamke. Kuna mwanamke mmoja huko bwana, na watoto wake walifungwa gerezani. Na hawakufungwa gerezani wakiwa wameiba, wameua au wanakosa lolote lile ambalo linastahiki wao kukaa gerezani. Hii ilikuwa ni amri ya mume ya mwanamke huyu, ambaye mume wa mwanamke huyu ni mdogo wa kiongozi wa kundi Nagaza. Na kiongozi huyu alikuwa anaitwa Zura, na huyu mdogo wake alikuwa anaitwa David. David ambaye pia ndio alikuwa mume wa huyu mwanamke ambaye alifungwa. Unaipata picha kwa nini Mia anaingilia mchongo kama huu wa mtu na mkewe, na kujuza muda si mrefu kutoka sasa. Sasa Zura na Davis wao walilelewa pamoja mapema tu. Nikutambulishe karakta hii ya wao wana ndugu ambao wanaongoza kundi hili la kigaidi na walilelewa na mjomba wao. Kwa hiyo amri ya kijana huyu kusogezewa familia yake katika moja ya eneo la gereza hili, ili kila wakati anapotaka kwenda kuwasalimia na kuwaona na kupiga mambo yetu yale kwa mkewe, iwe mchongo umekaa vizuri. Kwa hiyo ilisababisha mwanamke huyu kuingia gerezani bila ya dhambi yoyote ile ya kisheria katika huu ulimwengu. Sasa huyu mwanamke ni mdogo wa Mia, ndio maana Mia anauingilia huu mchongo, kwa sababu mwanamke mwenyewe hakuwa akipendezwa na hali hii wala hakuwa akitaka haya maisha kwake yaende hivi, lakini atafanyaje? Yuko katika mikono ya mwanamume mwenye nguvu kubwa kule Georgia. Katika maisha hii David anauawa na Tyler, jambo ambalo linamuuma sana kaka yake Zura. Kazi inaanza upya katika misheni hii. Mbali ya wao kufanikiwa kuokoa, yani Tyler na kundi lake wanafanikiwa kumtoa mwanamke pamoja na watoto wake, wanaondoka, wanaenda kutafuta eneo mafichoni. Lakini wakati wanaondoka, wakiwa nje ya kuondoka, huyu mshikaji ambaye ameuawa David alikuwa na watoto wawili, sijui unanielewa, mmoja mdogo sana ni Santro na Nina. Nina ni mdogo, Santro yeye alikuwa anamsikiliza sana baba yake, alafu alikuwa anamuelewa kichizi. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaonekana nyayo zake zinakwenda kule ambako baba yake anaelekea. So huu mchongo alikuwa hajaupenda wa kuuliwa baba yake. Kwa ana complain na kuonyesha hisia kukasirishwa sana na jambo hili ambalo limetokea. Hii ndio inakuwa kiini cha mchongo huu pia mwandishi kutusogeza tena mission nyingine hii, kwamba mission inatakiwa iendelee. The mission is not over. Unanielewa? Hapa Tyler ndio mtu ambaye anakuja kulikwamisha au kuliangamiza kundi la Nagaza, lakini pia Nagaza wanataka kulipa kisasi kwa kuuliwa miongoni mwa viongozi wao, haswa Zura ambaye anaona kwamba mdogo wake ameuliwa. Sijui unanielewa? Wana wanakimbia na kwenda kujificha kwenye moja apartment kwa siri sana. Lakini kijana huyu Santro anatafuta simu na kumpigia mjomba wake kwa siri na kumpa mchongo wapi walipo. Gaza Soja wanajikusanya kwa pamoja na wanaivamia apartment yenyewe. Mapigano yanakuwa ni makali sana. Katika mapigano hii, moja ya kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa director Sam Hargrave ni kwamba jinsi alivyokuwa anapambana Tyler ilikuwa inamuonyesha kabisa ni mtu ambaye ametoka kwenye matatizo, ni mtu alikuwa anaumwa.
Nobody asked you why you don't want to go to school, why you don't want to to madrasa.
Hicho ndio kitu ambacho nimependa, lakini kimsingi mapigano ya kwenye filamu hii mara hii sikuyapenda sana.
No time to ask. You have to obey the order from your parents.
Kwa sisi wa watu wa action, watu wa mapigano, tulikuwa tunaona kwamba kuna fiction kubwa sana, yani uongo uliotengenezwa kwa hali ya juu ukilinganisha na Extraction ya kwanza ambayo mapigano yake yalikuwa yanaleta msisimko, yalikuwa yako kwenye uhalisia sana.
So in the society, they used to obey the order. The fathers, what they say, they have to consider. Nobody the problem. When you grow up, problem you start to face.
Sijui unanielewa eh?
And that's why I say ever, in 1 minute, there's two quotes about sexual purity.
So katika mapambano haya mwamba Tyler na kundi lake linashinda, lakini mmoja wa memba wao Jazz, ambaye ni mshirika wa Nikki, Nikki ndo alimuingiza kwenye hii crew, anauawa.
One, in local such as in general chapter of You speak this.
So Tyler na Nikki na wale ambao wameokoa wanakimbilia mafichoni katika ile nyumba yake ya maficho kule Australia.
There's a children blah blah, children rugby, children this and this. In Quran, a certain boy, he killed himself, same boy.
Lakini mtoto ndo alitoa code ya wapi walipo bila ya wao kutambua.
And when they asked the location, nobody knew what they're doing.
Bila kusuasua, Zura anampigia simu Tyler na kumwambia bado na utambue baada kabla ya simu hii, katika maficho haya ndio sehemu Mia anakuja kuonana na mdogo wake, lakini pia ndio sehemu ambayo kwa mara ya kwanza Tyler anapata kukutana tena na mkewe na kuongea na kuelezana sababu hasa ya mwanamke huyu kwa nini alitaka bora yaishe.
And he come and say, the day before he was stoned school. Just go home and come with your father. And the boy didn't say anything. And his father killed himself because he was in the boy in the Yeah.
Sijui unanielewa. So Zura wakati anampigia simu Tyler, Tyler anamwambia kwamba oyo tulioanzisha mzee, umchongo ambao yani kambi ambao umevamia umeyavagaa, na kwa vile umeyavagaa bado mchongo haujaisha, tunatakiwa tukutane ili shughuli iendelee. Mwamba huyu anaona isiwe tabu sana, hataki kumshtua mtu yeyote, anaamua kujisogeza kwenye uwanja wa mapambano akiwa peke yake, na hii ni kati ya sehemu ambayo nasema kwamba mwongozaji Sam Hargrave hakututendea haki. Sikupenda kabisa. Mapambano hayakuwa na mvuto wowote. Kuna wakati kuna helicopter iko juu, yani mtu ana machine guns, lakini miale ya moto inaonekana kwamba risasi zote zinapita pembeni, yani ncha karibu na ubavu wa Tyler bila kumgusa Tyler. Yani mapambano hayakuwa na mvuto, haswa hiki sehemu ya mwisho. Kwa sipendi tu yazungumzie na yaacha kama yalivyo, kwa sababu hayajanivutia hata kidogo kwa nafsi yangu. Sijui kwa nafsi yako unaweza ukapitisha comment hapo chini ukaniambia wewe ilikuwaje, lakini mchongo unakwenda mwisho wa siku ni ile ile kanuni ya kwamba adui lazima afe. Kwa hiyo anakufa na Tyler anakamatwa. Akiwa gerezani, Idris anaibuka, anajitokeza tena na kuahidi kumtoa gerezani kama tutakubaliana kufanya moja ya mission fulani hivi. Tyler anakataa akisema kwamba hawezi bila ya timu yake. Na hapa ndio tunapata picha ya kutambua kwamba Nicky miongoni mwa watu ambao wako kwenye timu moja na Tyler yupo hai. Idris anatumia tena ile kauli yake ambayo aliitumia kwenye mission ya kwanza, akimwambia kwamba unaweza kukataa lakini inategemea ni nani aliyenituma. Mchongo unazimwa hapo. What next? Panapokuwa na uhai Extraction 3. Yes, Extraction 3 inaweza kuja kutupa majibu kamili zaidi na mchongo ni nini haswa, ni nani Idris Elba kwenye hii filamu, anafanya kazi na taasisi gani, kwa nini wanatumia jeshi la kulipwa, yani ili jeshi la kununuliwa mercenary. Mchongo utaelezwa kwenye Extraction 3 pale tu hayo utakapokuwepo. So usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Next ni nini kinafuata? Usisahau pia Jumapili tutakuwa tumeiweka filamu yetu fupi ya Kitendawili. We done.